Sura ya pili. Hamu ya kusafiri imenishika. Nilipokuwa nikisoma chuo cha ualimu cha Said Khalifa hapo Beit El Ras kuanzia mwaka wa 1957, kila ilipofika magharibi mimi nilikaa juu kwenye roshani kubwa iliyokuwepo mbele ya bweni langu. Nilikaa hapo nikiangalia baharini. Tokea utotoni mwangu, mandhari ya bahari yalikuwa ni kitu kilichonifurahisha sana. Nyumbani, baba yangu alikuwa akinipiga kila siku kwa sababu ya mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwa bahari na mchezo wangu wa kila siku baharini. Si kama akinipiga kwa sababu hakupenda nicheze baharini, lakini alikuwa na hofu. Mwanawe mpenzi, nisije nikachukuliwa na chunusi, nikafia baharini. Kwa hiyo, mimi nilikuwa nikisimama hapo kwenye roshani mbele ya bweni langu. Hapo nilikuwa nikiiangalia bahari na vyombo vilivyoingia na kutoka katika bandari ya Unguja. Hapo ndipo njia kubwa ya meli, merikebu na vyombo vyote vya baharini vinavyoingia Unguja kutoka kaskazini kuelekea kusini na kutoka kusini kuelekea kaskazini, baina ya mwezi Disemba na Machi. Wakati wa pepo za musimu, majahazi, mitepe na mabedeni huingia kwa wingi kutoka Arabuni, India, Ghuba ya Uajemi na Somalia, na baina ya mwezi Aprili na Juni vyombo hivyo hupita hapo hapo vikirudi vilikotoka. Mimi nilikaa hapo kwenye roshani nikiviangalia vyombo hivyo jinsi vilivyokuwa vikiteleza juu ya uso wa bahari. Wakati huo huwa ni magharibi, jua likitua. Ukiangalia kule mbinguni ulikuwa unaziona mbingu jinsi zilivyokuwa zimekoza rangi ya mchanganyiko wa dhahabu na hudhurungi. Mara nyingine utayaona mawingu yametulia matulivu kama busati lililotandikwa, na mara nyingine zimezongazonga na kujipanga mafungu mafungu, rangi zimeingiliana, manjano, zambarau na hudhurungi. Saa hizo jua huwa linawaka jekundu kama mpira mkubwa wa moto likititia chini ya bahari, utadhani likifukuzwa pale lilipokuwepo, likikimbilia pengine. Siku nyingine nilikuwa nikisimama hapo hapo kwenye roshani wakati wa usiku, pale mwezi ulipokuwa mkamilifu. Niliiangalia bahari ilivyometameta kama fedha chini ya mwanga mkali wa mbalamwezi, na vyombo navyo vikiingia na vikitoka. Wanafunzi wenzangu wengi wakijua kwamba wakati kama huo usingeliweza kunipata popote ila hapo kwenye roshani. Labda wakati mwingine nilikuwa nikienda ufukweni kabisa ili niwe karibu zaidi na bahari. Ilipotokea hivyo, basi nilikwenda Kilosa Beach. Hilo lilikuwa ni jina la ufukwe uliokuwa karibu sana na chuo chetu, jina ambalo sisi wenyewe wanafunzi tuliupa ufukwe huo. Huko nilikwenda na nai yangu ambayo nilijua vizuri kuipiga. Kwa muda wa miaka 3 niliishi katika hali hiyo, na hapo ndipo ibilisi wa safari alipoanza kuniingia kidogo kidogo, na mimi nikatamani kuwa abiria katika vyombo vile nilivyoviona vikiingia na kutoka. Katika hilo nilipata mshabiki mwenzangu, Mohamed Masud Seif. Mohamed akiwajua watu wengi walioondoka Unguja zamani kwa majahazi na mabedeni na walikwisha fanya maskani Dubai, Kuwait na hata Uingereza. Basi Mohamed Masud alikuwa akinihadithia nani alikuwa wapi, alifika vipi, mipango ya safari yake ilikuwa vipi, na mimi nilikuwa nikimsikiliza kwa utulivu na hamu kubwa. Mimi na Mohamed sote tulikuwa maskauti katika kikosi cha 14 cha pale chuoni petu. Yeye alikwisha kwenda Uingereza katika kambi ya Jamboree. Kwa hivyo na ya Uingereza pia akiyajua.
Alikuwa heshi kunisimulia juu ya maisha mazuri wanayoishi watu wa Zanzibar huko Portsmouth na fursa nyingi za masomo zinazopatikana huko Uingereza. Mimi akili yangu haikuwa katika starehe na maisha mazuri. Nilikuwa nikipenda kusoma na kila siku nilikuwa nikiwaza lini nitaingia katika chuo huko Ulaya. Basi mimi na Mohamed Masud tulikaa na kupanga. Tutasafiri kwa jahazi mpaka Kuwait. Huko tutafanya kazi kwa muda na tukishakusanya pesa za kutosha tutaendelea na safari yetu mpaka Uingereza. Mimi na Mohamed Masud tukawa marafiki wakubwa. Kila wakati tulikuwa pamoja, kila mahali tulikuwa pamoja. Hatukuwa na mazungumzo mengine isipokuwa safari yetu ya pamoja kutoka Zanzibar hadi Kuwait na baadaye mpaka Uingereza. Mohamed Masud aliumwa ghafla. Alipata homa kali ya malaria, akafa. Mungu amrehemu, amlaze mahala pema peponi. Kifo chake kiliniathiri sana. Mimi na yeye tulijenga uhusuba mkubwa sana, kiasi ambacho Mohamed alikuwa kama ndugu yangu. Tuliyokuwa tukiyazungumza na kuyapanga, hatukuyazungumza kama ni mchezo wa kitoto, bali tuliyapanga ili tuyatekeleze kweli kweli kwa hali yoyote ile. Nilisikitishwa sana na kifo cha Mohamed, lakini nilijijenga mori mpya na nia yangu ya kusafiri ilibakia pale pale. Ila sasa mipango yote ilinibidi niiandae peke yangu. Niliwatafuta hao wanaowajua manahodha wa vyombo, niulize uwenyeji huko Kuwait au Dubai, na la muhimu zaidi lilikuwa ni pesa kwa ajili ya hiyo safari yangu. Nilimweleza baba yangu kwamba nilitaka kwenda Ulaya kusoma. Aliniuliza bei ya nauli kwa meli mpaka huko Ulaya. Wakati huo ilikuwa nadhani shilingi 1800 kwa meli za Kifaransa Ferdinand de Lesseps au Periloti kutoka Unguja mpaka Marseille. Kutoka hapo ningelivuka kupitia English Channel kwa bei ndogo tu mpaka Uingereza. Nilipomtajia bei hiyo, baba yangu alinywea kama aliyemwagiwa maji ya baridi. Hata mimi mwenyewe nilimwonea huruma. Angelipenda sana kunipeleka mimi mwanawe wa kwanza kwenda kusoma Ulaya, lakini uwezo huo hakuwa nao. Baba yangu akipenda sana watoto wake tusome. Yeye mwenyewe alikuwa hakusoma. Hakuwahi kuuona mlango wa skuli hata siku moja. Alijisomesha mwenyewe mpaka akajua kusoma gazeti na kuandika kidogo. Gazeti lake kubwa lilikuwa Afrika Kwetu, lililokuwa likitolewa na marehemu Bwana Mtoro Rehani. Alikuwa bingwa wa kufanya hesabu za kujumlisha na kutoa, na aliweza kujumlisha tarakimu hata kama zilikuwa zimejipanga msururu wa mita nzima. Mimi na mdogo wangu Saad, kila tulipofanya uzembe wowote uliohusiana na masomo yetu skuli, alitugomba sana. Kila alipotugomba alikuwa hupiga kelele kwa hasira na kutuambia, mimi baba yenu ni mjinga kwa sababu sikusoma, lakini sitaki nyinyi watoto wangu muwe wajinga kama mimi. Maneno hayo kwake yalikuwa kama nyimbo ambayo kila wakati alituimbia. Ameiimba sana kiasi ambacho mpaka hii leo bado naisikia ikivuma masikioni mwangu. Baada ya siku hiyo, sikumwambia tena baba yangu kuhusu nia yangu ya kwenda kusoma Ulaya. Nilijua kwamba alikuwa hana uwezo na kumchagiza anipe pesa kwa safari yangu hiyo ingelikuwa ni kumtia simanzi tu. Maisha yetu yalikuwa ya kimaskini, lakini hayakuwa ya kifukara. Nakumbuka nilipokuwa nikisoma skuli ya Gulioni, wakati mwingine nilikuwa nikifukuzwa skuli kwa kushindwa kulipa ada ya shilingi 30 tu kwa muhula wa miezi mitatu. Siwezi leo namtajia 1,800 juu.
Niliapa kwamba pesa za safari ningezitafuta mimi mwenyewe, kwa nguvu zangu, kwa jasho langu. Baada ya kufa Mohamed Masoud Seif, nilipata mshabiki mwingine wa safari yangu hiyo. Naye alikuwa na mori wa safari kama ule niliokuwa nao mimi. Alikuwa Hamisi Mohamed Nura, mwanafunzi mwenzangu hapo hapo chuo cha ualimu. Hamisi hakuwa na shida ya pesa. Baba yake alikuwa nazo kidogo. Alikuwa na biashara ya kuendesha teksi na alikuwa mmoja wa waendesha teksi maarufu mjini Unguja. Kwa hiyo pesa mbili tatu hazikumpa shida. Hamisi alifanikiwa kumfanyia baba yake kiini macho, akamdanganya, akazitia pesa mkononi, akaondoka kwa jahazi mpaka Kuwait, akiniacha mimi na safari yangu ya hadithi. Na mimi nilianza kuzitafuta pesa. Nilianzisha mradi wa dobi pale chuoni. Yeyote aliyetaka kufuliwa au kupigiwa pasi nguo zake, mimi nilianza kutoa huduma hiyo kwa malipo. Hapo chuoni sabuni tukipewa bure, umeme ulikuwepo, pasi zilikuwepo. Kilichotakiwa ni nguvu zangu na mimi nguvu nilikuwa nazo. Kwa hivyo mradi wangu ulishika kasi. Nikapata wateja chungu mzima. Jumamosi, wakati wanafunzi wenzangu wakienda kutembea majumbani kwao, kuwatembelea wazazi wao, au wakienda mjini kwa matembezi ya kawaida na kujiburudisha kwa kuangalia sinema, mimi nilikuwa kazini. Nilibakia hapo chuoni nikifua na kupiga pasi. Nikawa ndiye dobi wa chuoni hapo. Kwa kazi hiyo nilipata pesa za kutosha na nilitengeneza pasi ya kusafiria. Siku niliyoipata pasi hiyo nilifurahi kupita kiasi. Nikaona sasa safari kweli ipo. Ilikuwa pasi ya Kiingereza iliyoniruhusu kwenda popote pale duniani. Niliificha pasi yangu ya kusafiria, nikaienzi kama vile nilivyozienzi mboni za macho yangu. Waliojua juu ya mpango wa safari yangu walikuwa wachache tu. Kila siku zilivyokwenda ndivyo mori wa safari ulivyozidi kunipanda. Aliyezidi kuupandisha mori huo alikuwa Hamisi Mohamed Nura. Yeye alikuwa akiniandikia barua takriban kila mwezi tokea alipofika Kuwait kwa jahazi mpaka alipoondoka Kuwait. Aliniarifu juu ya kufika kwake London na kunieleza juu ya maisha ya huko Uingereza. Nilimhusudu, nikamuona kama aliyefika mwezini. Wakati huo nilikuwa katika mwaka wangu wa tatu hapo chuo cha ualimu cha Said Khalifa Teachers Training College. Nilikuwa mwaka wa tatu kwa sababu mwaka wa pili ilinibidi nirudie darasa kwa sababu ambazo mpaka hivi leo mimi nashindwa kuzielewa. Inasemekana kwamba serikali ya Kiingereza ilikuwa ikitaka kupunguza idadi ya wanafunzi wapya wa kuingia katika chuo hicho. Kwa hivyo ilibidi baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza warudie darasa hilo, waungane na wale wachache watakaochukuliwa. Pia baadhi ya wanafunzi wa mwaka wa pili warudie darasa ili waungane na wale wachache watakaomalizia mwaka wa kwanza. Mimi nikawa miongoni mwa wale wa mwaka wa pili waliotakiwa warudie darasa. Ilikuwa tumemaliza muhula wa kwanza wa mwaka 1960. Chuo kilifungwa kwa mapumziko ya muhula huo. Kazi yangu ya udobi iliniingizia pesa za kutosha. Wakati huo ambao chuo kilikuwa kimefungwa, nilikuwa na kiasi cha shilingi 700 kibindoni. Nilikwenda katika ofisi ya Karimjee Jivanjee iliyokuwepo karibu na Ngome Kongwe. Wao walikuwa na idara ya uwakala wa meli. Pesa nilizokuwa nazo hazikutosha kwa nauli ya kutoka Zanzibar hadi Uingereza. Kwa hivyo ilinibidi nikate tiketi ya safari ya kutoka Unguja mpaka Aden. Nilitegemea kwamba nitakapofika Aden ningelitafuta kibarua chochote kile ili niweze kupata pesa ambazo zingenitosha kuendelea na safari yangu hadi Uingereza.
Nilikata tiketi yangu hapo kwa wakala wa meli katika ofisi ya Karimjee. Wakati huo safari yangu ikawa imeiva. Haikuwa safari ya hadithi tena. Nyumbani nilikuwa nikilala chumba kimoja na mdogo wangu Saad. Tulikuwa tukiishi nyumbani kwa bibi yetu Bibi Asha binti Kasim. Hakuna aliyejua kuhusu safari yangu hiyo hapo nyumbani. Waliojua kuhusu safari hiyo walikuwa ni wachache tu. Ni baadhi ya marafiki ambao walinisaidia pesa kidogo kwa safari hiyo. Msaada mkubwa wa pesa kwa ajili ya safari yangu niliupata kutoka kwa Hamis Mohamed Nuva, ambaye wakati huo alikuwa tayari yuko London. Yeye aliniletea pauni 200 za Kiingereza. Wengine ambao walinisaidia kwa kunichangia pesa na ambao bado nawakumbuka ni Mohamed Said Mohamed, Bilal Gharib na rafiki yangu mpenzi Abdalla Mwinyi Hamisi. Hawa nawashukuru sana. Mwenye kuhitaji shukrani za pekee ni Abdalla Mwinyi. Urafiki wetu mimi na yeye umepindukia ile daraja ya urafiki wa kawaida na tumekuwa kama ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Yeye alikuwa ndiye mwandalizi mkubwa wa safari yangu na ndiye niliyemwachia jukumu la kuwasaidia wadogo zangu baada ya mimi kuondoka. Alifanya hivyo. Siku ya safari sikuwa na mizigo mingi. Nilikuwa na mfuko mdogo tu wa kuchukua mkononi na ndani ya mfuko huo mlikuwa na suruali mbili na mashati mawili. Siku hiyo niliamka asubuhi nikamuaga Saad na kumwambia kwamba nakwenda Mandar Chwaka. Ulikuwa mwezi wa Ramadhani na safari za Mandar si za kawaida wakati wa mwezi huo. Saad alikuwa usingizini, kwa hivyo hakutaka kujua zaidi kuhusu safari yangu hiyo ya Mandar. Nilikwenda zangu mpaka kwa Abdalla Mwinyi. Alinipakia kwenye skuta yake na kunipeleka bandarini.